Asante. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametuajalia kuweza kukusanyika katika mkutano huu ambao unaweza kusema kwamba wewe Muislamu ambao umeweza kufika katika maeneo haya, juu ya kwamba kuweza kufika katika sehemu hii si kwa uweza wako, wala hakuna lile ambalo umetenda la kukuwezesha wewe kufikia siku kama hii, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na sisi sote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kama hii ambayo anatuajalia kuweza kufika katika mikutano kama hii. Jambo la pili, nikipenda niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwasalimu wale ambao hawajabahatika kuwa katika imani ya Kikristo, niwasalimu assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Umekanyaga.
Asante. Naona wewe unaingia na baridi. Sasa usipokee salamu tu. Unaanza kuingia na baridi tu kisikia. Hiyo pia tunajua. Alafu wale ambao wamebahatika kuwa katika imani ya kipekee, imani ya Kikristo, napenda niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa kweli ni siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ana malengo na maisha yetu. Na ndio tangia jana nikasema ya kwamba kuweza kufika katika maeneo haya ama kuweza kuhudhuria katika mikutano kama hii, si kwamba tumekosa kazi za kufanya. Wengine wetu tuna kazi ambazo tumeziacha, tukaweza kuacha shughuli zetu zote ili tukaweza kuhudhuria katika mikutano kama hii. Lengo na madhumuni ni kulingania maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ndipo tunapotaka kuangalia Mwenyezi Mungu anasema nini katika kitabu cha Malaki. Some tu aya moja ili tuweze kuomba. Mwenyekiti, maiki kule hakuna leo. Wale mnaingia baridi mpaka maiki haijafika katika meza ya wasomaji.
Asante. Naam, microphone inaletwa,
Ifike.
halafu haiwezi fika, inaletwa, maana ikija yenyewe utatoka mbio hapo.
Sasa kufika si ndio unafikishwa na huo ambaye naipeleka? Kwani yaani vipi nyie? Yaani tutoke kule tuje tuwafundishe Kiswahili pia?
Asante. Yes.
Alafu mwambie kuna Biblia na Qur'an.
Alafu
Biblia hakuna huko pia.
Pia Qur'an.
Haya, na Qur'ani pia bado haijafika
usipeleke. Kwani wewe mbona unapeleka kimoja kimoja naye?
kule,
Naogopa labda.
Asante.
peleka kitabu huko.
Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Malaki 2:10.
Inasema kwa jina lake Yesu.
Ubarikiwe.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba si Mungu mmoja tu?
Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana?
Basi mbona kila mmoja anamtenda mwenzake mambo ya aiana ama mambo maovu?
Tulikinajisi agano la baba zetu.
Sasa kumbe Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunamwabudu ni Mwenyezi Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na ardhi. Na ndipo Mwenyezi Mungu anauliza ya kwamba ni kwa nini hivi leo unakuta kwamba tunainukiana, Imamu Muislamu anainukia Mkristo anampiga ama anammaliza, Mkristo anainukia Muislamu anammaliza. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni kwa sababu tuliziacha zile njia ambazo aliamrisha mababa zetu, na ndio maana siku ya leo nakuta kwamba tunatendeana hiana hiyo. Kwa hivyo ina maana kwamba kama tutarudi katika njia za Mwenyezi Mungu, ndio tutakuwa ni watu wa kupendana. Unapoona Muislamu na muheshimu, unapoona Mkristo na muheshimu, ukijua kwamba sisi sote ni wa baba mmoja. Halafu jambo la pili ni kwamba utakuta Muislamu ametoka katika kizazi cha Ishmaeli. Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu. Mkristo ametoka katika kizazi cha Isaka, Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa sote kwa nini ndio tunapigana? Ikiwa sote tumetoka katika baba moja, ikiwa sote Mungu aliyetuumba ni mmoja, mbona leo tupigane? Ndipo Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni kwa sababu tuliziacha zile njia ambazo aliamrisha mababa zetu, lakini kama tutasimama katika zile njia, hakika tutaweza kwenda vizuri. Hakika utakuta kwamba kila mmoja anamheshimu mwenzake. Hakika kila mmoja atajua wakati ambapo anapokusudia kumtendea mwenzake lililo baya, ina maana kwamba yeye atakuwa amevunja amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka niseme, tunapokuja mahala hapa tujue kwamba ni mahali pa kipekee, ni mahali pa kudumisha amani, Ni mahali ambapo si pa kushindana, hati hapa tumekuja kushindana. Na ndio nilisema tena jana, kama wewe unakuja na nia kwamba unakuja kuangalia upande utakaoshinda, hata afadhali uondoke, manake hapa si mahali pa kushindana, ila ni mahali pa kuelimishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Pale mwalimu wa Kiislamu ama Waislamu walikuwa hapajui, Mkristo apate kuelezea. Pale Wakristo walikuwa hapajui, Muislamu apate kuelezea, na sote tuwe ni watu wa kuelekea katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Haya, wakati mchungaji time,
Asante. Kwa hivyo nataka niseme tuwe watulivu, tuweze kusikiliza yale ambayo yanazungumzwa baina ya pande zote mbili. Wewe chukua kalamu, chukua karatasi, jiandikie yale ambayo yamezungumzwa, kisha nenda kujisomea nyumbani. Uamuzi uko nao mwenyewe. Kwa sababu ukikataa, unaposoma Qur'ani sura 29 aya 13, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika wale ambao wataambiwa haki na wakatae kuifuata watakuwa ni wenye kubeba madhambi, na kisha kubeba madhambi ya kuonyeshwa haki na wakakataa kuifuata.
omba mchungaji kwa sababu ya kuokoa.
Asante. Sasa kwa sababu ya muda nataka nimeweza kutoa dua kwa upande wa Kikristo ili tukaweze kuendelea. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tuko mbele zako tukilihimidi na kulitukuza jina lako, ni kwa sababu umekuwa mwema kwetu kwa ulinzi wa kipekee ambao umetulinda tangia siku ya kwanza tulipoanza mkutano huu. Hakika Mwenyezi Mungu tunaona mkono wako wa kipekee ukituongoza, ukitulinda, na zaidi ukatuajalia siku nyingine tena kuweza kujumuika katika kiwanja hiki. Lengo na madhumuni ni kuweza kulingania maneno yako. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwepo wako kwa pamoja nasi tunapoenda kuanza mkutano huu. Nenda ukadumisha amani yako, nenda ukatupatie utulivu wakati mwalimu wa Kiislamu atakaposimama na kuzungumza. Mwenyezi Mungu kamwajalia azungumze yaliyo mapenzi yako. Wakati mwalimu wa Kikristo atakaposimama na kuzungumza, Mwenyezi Mungu kamwajalia azungumze yaliyo mapenzi yako. Nasi ambao tunaenda kukaa na kusikiliza, Mwenyezi Mungu katupatie usikilivu mwema ili tukaweze kupokea yale ambayo umeandaa siku ya leo, na hatimaye akaweza kutuelekeza katika pepo yako. Zidi kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza hadi kutamatisha, na ni kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Asante.
Mfupi jamaa mfupi kweli. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ashabi ajma'in, amma ba'd.
Teremsha hiyo nani, unatumia mic ya video, tumie mic ya vivi vyo.
Ndio hii hapa maiki nazungumzia.
Mic nyingine huko ile ambayo iko na
Sasa hapa unajua mnachanganya.
sisahau pia. Atiriri ndagorera na microphone morio.
Sasa tangu jana nilikuwa natumia hii, kumbe ndio nilikuwa nakufa siku.
Ndagorera na atiriri. Atiriri. Wewe mohotu. Unaria unaria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola, tunakuomba ndugu zetu wapate kuona haki ili waweze kufuata, kama alivyosema Bwana Muraidhi katoa aya katika Suratul Ankabut. Alhamdulillah, tunamuomba Mola awaongoze na atutilie salama mpaka tutakapomaliza muhadhara huu wetu. Na amezungumza mengi Bwana Muraidhi, tena akaomba akasema, mapenzi yako Mungu yatekelezwe. Sasa hii mapenzi ya Mungu, hii ibada yenu mnafanyaga hata inaga mpango. Kwa nini niseme hivi? Yesu anasema katika Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa Mungu, bali yeye atakayefanya mapenzi ya Mungu. Na kila siku wanaswali hawa, sio kuswali ile swala kama yetu, hawa wanaomba tu. Kwa hiyo kuna kuomba na kuna swala. Sasa hiyo mapenzi ya Mungu, nitatoa mfano moja tu, Mathayo 6:9. Msomaji Mkristo nisomee andiko.
Ewe.
Wacha tu Mkristo anisomee, hakuna tabu.
Mathayo
6:9 ukurasa 1219, ukurasa 1012. Nafikiri Mathayo 6:9, wewe soma tu.
inasema hivi: Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Asante. Aha. Subiri. Kwanza wakati wa swala Yesu anasema jina lako Mungu litukuzwe, na wao wanatukuza jina la nani? Na Yesu anasema ukienda kuswali tukuza jina la nani? Na hao wanatukuza jina la nani? Na Waislamu wanatukuza jina la nani? Allahu Akbar. Hiyo mada nyingine. Tuendelee kwanza.
Inaendelea kusema, ufalme wako uje,
Kuja kijana mdogo, ufalme wako uje
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
hapa. Subiri sasa. Yaani Yesu anasema hauwezi ingia mbinguni mpaka ufanye mapenzi ya Mungu, huwezi enda jannah. Na Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kwa hivyo yale yanafanywa mbinguni sisi tufanye hapa. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Huyu anakuambia hapana, huko mbinguni Mungu anasema usiibe, mbinguni kuna waizi. Nini kinachofanywa mbinguni ili kifanywa hapa? Ndio Yesu anasema ninyi mkiswali lazima muitekeleze, hakuna mwingine atekeleza ila Muislamu. Wacha niwapeleke mbinguni bila malipo. Ufunuo wa Yohana 7:11. Hiyo ndio inafanywa mbinguni, ufanye hapo. Usifanye hivyo jikoni, sio kula chips kuungua.
7.
7:11 Ufunuo inasemaje?
Basi nasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kiti cha enzi wakamsujudu Mungu
Wakafanyaje? Aha. Ndio sujudu. Wakafanyaje? Wakisema nini? Haleluya, Bwana asifiwe. Walisema nini? Maliza andiko.
wakisema, Amina.
Baraka.
Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Kwa hivyo malaika mbinguni wanamtukuza Mungu wakifanyaje? Na Yesu anasema mkiswali mfanye mapenzi ya Mungu. Inafanywa wapi? Kwa hivyo mbinguni watu wanafanyaje? Kwa hivyo hapa duniani watu wafanyaje? Waislamu na hao nani sujudu? Kuja ni Uislamu bwana, nenda tu kijana.
Nehema za Kristo bwana. Hata wewe ukitaka tu bora tu uokoke, alafu utavaa tu suti tai.
Sasa Yesu alifunga tai mwaka upi? Haya, endelea.
Safi kabisa. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo kuwa tena mahali kama hapa. Lengo na madhumuni ni kuutafuta ukweli wake. Lakini kabla sijaingia katika mada yetu ya leo ambayo tunaangazia kati ya Yesu na Nabii Muhammadi, ni nani ambaye alikuja kwa ulimwengu mzima? Ningependa kumrekebisha mwalimu Sheikh Ibrahim aliyekuwa amepanda katika jukwaa hili akamuita mtoto aliyesujudu mahali hapa, akadai ya kwamba Wakristo kanisani hawasujudu, kwa hiyo mbinguni watu wanasujudu. Sasa tuulize Qurani nasemaje kuhusu wanaosujudu? 7:20, msomaji, tumtie chuo alafu tumwelimisha kwamba si wote wanaosujudu ni Waislamu. Nipe vitu. 7:20 nasemaje? Nipe vitu baba, muda ndio huo. Nimepewa dakika 15 kuweza kuthibitisha nani katumwa ulimwengu mzima. 7:20.
Inasema hivi, inasema na wachawi
Nipe. Ndio. Na wachawi wakafanya nini?
wakapinduliwa, wakapinduliwa, wakapinduka, wakasujudu
Ndio. Ehe. Kwa hiyo ukiona mtu anasujudu, yeye ni nani msomaji?
mchawi,
Waislamu anasujudu, na maana wao ni kina nani?
wachawi.
Kwa hiyo wakati mwingine shekhe usije kuzungumza mambo kama hayo.
Yaani anataka tufanye leo tuwe wachawi
Lakini huenda akasema pengine namsingizia. Ukienda 2 pia 102 utasikia aya inasema na hawa wachawi wa Kiislamu. Kwa hiyo ukiona mtu anasujudu, yeye ni nani msomaji?
moja kwa moja mchawi.
Hatuwezi kusujudu, watu tutakuwa wachawi.
Tuingie katika mada yetu ya leo. Sasa mada yetu ya leo tunaangalia kati ya Nabii Isa alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani aliyetumwa katika ulimwengu mzima kuja kuwa kiongozi katika mataifa yote. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia jambo katika Isaya 46:9, kabla hatujamdhihirisha nabii aliyekuja katika ulimwengu wote, yani katika dunia nzima. Anasemaje Nabii Isaya pale?
7
46:9, yani 46:9, Nabii Isaya anatuambia jambo fulani pale.
49:6.
Yani tunataka tudhihirishe ni nabii nani aliyekuja katika ulimwengu mzima. Je, ni Yesu au ni Muhammadi? Tutaiangalia Qurani itatuambia namna gani. Nipe vitu.
Na nitasoma kwa jina la Yesu, nasema nami nasema hivi, ni neno ndogo kwako, ni neno ndogo.
Ubarikiwe. Ndio. 46:9, Mwenyezi Mungu anatangaza mwisho tangia mwanzo.
46:9 inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Inasemaje? Ndiyo. Mwenyezi Mungu anatuambia tuyakumbuke mambo ya zamani za kale. Twende vitu.
maana mimi ni Mungu wala hapana Mungu mwingine.
Maana mimi ni Mungu na zaidi ya mimi hapana Mungu mwingine. Sawa? Twende.
Wala hapana aliye kama mimi.
Ndiyo. Ehe. Shuka chini, nasemaje tena?
Endelea kusema,
Ndiyo.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangu ya mwanzo. Yaani Mwenyezi Mungu anatangaza mambo yaliyo mbele yetu tangu mwanzo. Twende.
tangu zamani za kale.
Ndiyo, tulia hapo hapo. Sasa Mwenyezi Mungu anatangaza mambo yaliyo mbele yetu kabla hayajafika. Swali la msingi, Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kumtangaza nani aweze kuwa kiongozi ama nabii nani aliyekuwa amepanga Mwenyezi Mungu aje katika ulimwengu mzima? Sasa je, Mwenyezi Mungu huyu nabii ambaye angekuja katika ulimwengu mzima angemdhihirisha kupitia njia gani? Zakaria 9:9 inasemaje? Yaani huyu ambaye angekuja katika ulimwengu mzima.
9:9 nasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe, nipe vitu alafu muda huo twende bwana.
Inasema, furahini sana e binti Sayuni,
Ndiyo. Furahini sana binti Zayuni,
piga kelele.
piga kelele. Kwa nini pia anapiga kelele? Mfalme wako ndiyo,
Inasema, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu,
ndiyo anakuja kwako, mwenye haki naye ana wokovu.
ni mnyenyekevu, amepanda punda,
Shuka chini, amepanda punda.
naam mwana wa punda.
Mwana wa punda. Tulia hapo hapo. Sasa Nabii Zakaria anatuarifu kuhusu mfalme mmoja anayekuja, na mfalme huyu amepanda punda, mwana punda. Malizia andiko inasemaje?
Inamalizia kusema hivi, nasema naam mwana punda, punda.
Ndiyo, mwana punda. Twende.
Inaendelea kusema 10 inasema na gari la vita.
Ehe, ehe, inatosha. Sasa Nabii Zakaria anatufunulia kuhusu mfalme ambaye anakuja na amepanda mwanapunda. Je, ni Muhammadi ama ni Nabii Isa alayhi salam? Twende pale sasa. Umemaliza 9:9, sio?
Nimemaliza.
Sasa Mwenyezi Mungu tayari kupitia Nabii Zakaria ameshamtangaza huyu mfalme. Tuangalie sasa swali la msingi ambalo nataka uweze kutia kilini, ni Yesu ama ni Muhammadi? Yohana 12:14 inatuambia kitu gani? Ni Yesu au ni Muhammadi? Kitabu cha Yohana 12:14. Nipe vitu msomaji.
Nitasema kwa jina la Yesu, inasema na Yesu alikuwa amepanda mwana punda,
Ubarikiwe. Na Yesu alikuwa amepanda nini msomaji?
mwana punda akapanda kama vile ilivyoandikwa.
Mwana punda. Kama vile ilivyofanya nini? Kama vile ilivyotabiriwa katika kitabu cha Zakaria kwamba mfalme anakuja na amepanda punda, mwana punda. Kumbe si mwingine bali ni Yesu Kristo mwenyewe. Malizia andiko.
Inaendelea kusema, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwana punda,
Ndiyo. Usiogope. Ndiyo. Mfalme wako anakuja
amepanda mwana punda.
amepanda mwanapunda. Sasa basi, huyu mfalme aliyepanda punda mwanapunda, je, Nabii Danieli alizungumza habari zake akasema amepewa nini? Danieli 7:13. Huyu mfalme ambaye ni Yesu Kristo tayari amepanda punda mwanapunda. Je, Nabii Danieli alitangaza nini kuhusu habari za Yesu Kristo?
Danieli 7:13-14.
Nitasoma kwa jina la Yesu, nasema nikaona katika jozi za usiku,
Ubarikiwe. Nikaona katika jozi za usiku,
natazama mmoja aliye mfano
natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo. Twende.
akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa usiku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka.
Akaja pamoja na mawingu. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Sasa Yesu Kristo ambaye amepanda mwanapunda kama ilivyotabiriwa, amepewa nini msomaji?
Amepewa mamlaka.
Amepewa mamlaka wapi?
Inaendelea kusema na utukufu
Inasemaje? Na utukufu. Amepewa mamlaka na utukufu na nini tena?
na ufalme
Na ufalme ili ndiyo
ili watu wa kabila zote
watu wa kabila zote, yani Wasomali, Wadigo, Wakamba, Waluya, Wakikuyu, hata Mazinge ndani.
kama ziko ndani.
Malizia andiko.
Inaendelea kusema watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Ndiyo. Naam. Ehe. Ndiyo. Wamtumikie Yesu Kristo ambaye ametabiriwa amepanda punda mwanapunda. Kumbe amepewa mamlaka na utukufu na amepewa falme kwa watu wa kabila zote, lugha zote, wote wamtumikie. Sasa mamlaka yake, naam,
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe.
ehe, ambayo asante sana.
Wacha nimalizie mwenyewe,
Inatosha, tusiwape dozi nyingi, kesho watakuja.
huenda pengine wakakosa kuja.
Kesho ndio wakafunga muhadhara. Sasa basi tushaona ya kwamba tayari Yesu yuko duniani ambaye ndiye mfalme ulimwengu mzima aliyekuwa ametabiriwa, na amepewa mamlaka kwa watu wa kabila zote na lugha zote na mataifa yote.
Bado dakika 5,
Tano ni nyingi sana. Sasa basi tuulize, kweli Yesu umepewa mamlaka kwa watu wa ulimwengu mzima ama ni Israeli peke yake? Mathayo 28:18. Yaani Danieli ametabiri ya kwamba huyu bwana amepewa mamlaka kwa watu wa kabila zote, mataifa yote, lugha zote. Tumuulize Yesu kwa kinywa chake mwenyewe, unakubali ama unakataa? Sikiza uondo huo, nipe vitu, nasemaje? Ndiyo,
Sema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu, nasema Yesu akaja kwao akasema, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
ubarikiwe. Yesu akaja kwa akasemaje? Akawaambiaje? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Ehe, basi enendeni ulimwenguni mote,
Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana
kina Mazinge, kina Gitau, ehe, na kina Ibrahimu. Inatosha msomaji, Usiongeze dozi, tulia.
na la Roho Mtakatifu.
Sasa Yesu amekuja tayari, amekiri kwamba amepewa mamlaka duniani kote na mbinguni kote, bali sio Israeli peke yake. Sasa basi, je, upo shahidi zaidi ndani ya Qurani ama hakuna? 3:45 inasemaje? Yaani Yesu anasema nimepewa mamlaka si Israeli peke yake, duniani kote, ulimwenguni mote nimepewa mamlaka. Huyu ndiye kiongozi ama huyu ndiye nabii ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemleta kwa ajili ya dunia nzima. Nipe vitu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema kumbukeni waliposema malaika,
Ubarikiwe. Kumbukeni waliposema malaika, Mariam,
ee Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema,
za kumzaa mtoto bila ya mume, mbali kwa kutamka neno tu zitokalo kwake, na kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
ehe, bali ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, jina lake huyu bwana Masihi Isa mwana Mariamu,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maria, mwenye heshima katika dunia
mwenye heshima katika dunia yote na ahera.
na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa.
Huyo sasa tatizo liko wapi? Kumbe Nabii Isa kwa mujibu wa Qurani ako na heshima duniani kote na hata ahera. Mje mtuambie hapa, mtupe aya Nabii Muhammad ako na mamlaka dunia yote na ahera yote, alafu muone vituko. Sasa basi, msomaji, tuwape dozi 17:18 Yohana, 17:18 Yohana.
Ipo baba, usizidishe.
Yesu anasemaje pale?
17 10
18 Yohana. Wacha leo tuwape dozi, yani kama thuluthi tatu.
dakika 2.
Ni nyingi sana hizo, zinatosha.
zinatosha kuwatoa katika Uislamu.
Twende baba.
Nasema hivi
Inasemaje?
17:20 nasema,
17:18 kitabu cha Yohana.
nitasoma kwa jina la Yesu, nasema hivi, inasema
Ubarikiwe. Ndiyo.
kuna
Kama
Kama vile ulivyotumwa, nasema kama vile ulivyonituma ulimwenguni,
no, sema vizuri, sema vizuri. Ndio. Yaani Yesu anamwambia Mungu, kama vile ulivyonituma mimi Yesu ulimwenguni, vivyo hivyo naam, na aliwatuma nyinyi thenashara wapi?
nami vivyo hivyo naliwatuma ulimwenguni.
Hatuna shaka Yesu ndiye nabii wa ulimwengu mzima. Utakuja kusikia Yesu anasema sikutuma ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Tena tuguze huo Muhammad katumwa wapi?
Sasa tumuulize Muhammad, maana Muhammad pia inasemekana kwamba katuma ulimwengu mzima. 758 inasemaje? Yaani leo wacha tuwatie dozi hawa ndio wajue kweli kuna walimu hapa. Twende, inasemaje?
758 itasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema sema,
Naam. Naam, Muhammad anaambiwa aseme.
Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Enyi watu, hakika mimi Muhammad. Sasa Nabii Muhammad anajisemea mwenyewe kwamba yeye ni mtume wa nani, msomaji?
Wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Wa wapi? Sasa anasema kwenu nyinyi nyote. Hapo utasikia mwalimu anasema kwenu nyinyi nyote, ina maana anamaanisha ulimwengu mzima. Lakini tumuelimishe, Muhammad aliposema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote, ulikuwa ni mtume wa wapi? 744 msomaji. Je, kwa Musa naye pia anazungumza kitu fulani pale.
744.
Lakini kabla hujaenda huko nataka unipigie 34 44.
Dakika zimekatika mchungaji.
Inatosha. Msomaji, inatosha.
Hiyo inatosha. Na leo tunataka hapa tukia sasa ni umati wa nabii.
Wa Nabii Isa. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Topic iliyokuwa juu ya meza, nabii aliyetumwa duniani nzima, yani ulimwengu mzima, ni nani? Ni Yesu au ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini nashukuru pasta akatoka nje ya mada kabisa, akasahau kilichomletea hapa. Habari ya Yesu kupelekwa mbele, habari ya Yesu kupewa mamlaka, hukuulizwa bwana. Nabii wa ulimwengu mzima ni nani? Na aya uliyotoa katika Danieli haihusu Yesu. Alianza na Danieli 7:13, ambao Danieli 7:13 Danieli aliota ndoto ya wanyama wanne, na hii inataka ufafanuzi ili watu wafafanuliwe, ili watu waelewe. Lakini Bwana Mwenyezi Mungu tena anawahurumia hawa hivi. Weka moto kama ala. Haya,
Naam, sawa.
unajua dakika zangu zinaanza tena eh?
Haya. Sasa dakika unaanza tena, utapata kabona. Sasa nilikuwa nime stopwatch, kwa hivyo utaanza upya. Wachungaji vumilieni tu, naanza tena upya, manake bahati mbaya stima zimepotea, nanyi pia mtabarikiwa pate kuwa Waislamu. Haya, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyosema, ndugu yetu alitoa aya katika kitabu cha Danieli, na mada iliyokuwa mezani, je, Yesu na Muhammad ni nabii gani katumwa katika dunia nzima, katika ulimwengu mzima? Ametoa aya katika kitabu cha Danieli, hata haimuhusu Yesu. Aya hiyo inazungumza habari ya Danieli na ndoto zake, ambao Danieli alikuwa ameota ndoto ya wanyama wanne, na hao wanyama wanne, kila mnyama na kila kiungo cha kila mnyama ana maana yake. Katika Danieli 7:13 anza 14, anza 12, aelewe vizuri huyu. Hiyo inaongea mambo yatakayotokea, mambo ambayo machafuko katika dunia, lakini haimuhusu Yesu hata.
Danieli 7:12.
Ndio 7:12. Yeye alisoma 13.
Na kwa habari za wale wanyama wengine walionyang'anywa mamlaka yao.
Hii habari ya wanyama walionyang'anywa mamlaka na mnyama mwingine aliyopewa mamlaka ili kuleta uharibifu katika dunia. Hii topic nyingine, mada nyingine. We pastor, nafikiri ukirudi darasani itakuwa bora. Katoa haya katika Qur'an, wachawi walisujudu. Hao wachawi waliona miujiza ya Musa wakaamini, kisha wakasujudu na kumwamini Mungu wa Musa. Yaani nakuja kudandia tu bwana baba. Topic iliyokuwa mezani. Je, nabii wa ulimwengu ni nani? Akatoa aya nyingine katika Yohana 17:18. Yesu anasema nimekuja ulimwenguni nao nikawatuma ulimwengu. Kwani Yesu alikuja baharini? Si alikuja hapa duniani? Lakini ni mtume wa wapi? Ndio swali. Akasema Yesu kapewa mamlaka duniani na mbinguni. Akatoa aya katika Mathayo 28:18. Hatukatai Yesu kapewa mamlaka. Hata Nabii Muhammad akauliza, nataka aya Nabii Muhammad kapewa mamlaka. Akatoa Qur'ani 3:45 ambao Mungu anasema Nabii Isa alipewa heshima na ni miongoni mwa manabii waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Yaani manabii watano waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, miongoni mwao sio peke yake, miongoni mwao Yesu yuko ndani. Wa kwanza Ibrahim alayhi salam, Nuh. Yaani huyu jamaa Qur'ani aya ziko nyingi sana. Qur'ani 16:122. Wacha nimpe dose moja kwanza. Alafu tukuje mamlaka manabii wanaye. Hata Suleiman alikuwa na mamlaka tena kiboko hata kuliko ya Yesu. Kila nabii alipewa mamlaka. Soma aya
16:102.
122.
122.
Wacha turudi kwa topic, ukifuata hao utakwenda msituni.
Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu, na tukampa wema katika dunia,
Ndio baba. Tukampa Nabii Ibrahimu wema katika dunia na hakika
na hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema pia.
katika akhira. Angalia, yani Qur'ani iko wazi. Akasema Yesu amepewa mamlaka. Suleiman alikuwa na mamlaka kiboko hata kuliko ya Yesu. Nipe kitabu cha Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili 1:8, anza 11, muda haituruhusu. Tunarudi kwa topic sasa.
Nyakati wa Pili 1:8
Kisha akauliza swali, Muhammad anajisemea, yani Kiswahili inakuwa tabu. Qul, it's a command. Allah is telling Muhammad, say, sema. Kwani Mungu atateremka hapa? Mungu ana uwezo wa kila kitu. Haya, Mungu atoke mbinguni akuje hapa avae namba 9 ya Manchester United aanze kucheza mpira huko, itakuwaje? Binadamu hawa. Soma aya.
inasema, Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhila kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Basi sasa, ee Bwana Mungu,
Sasa Bwana Mungu,
Yamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama vumbi na ya nchi.
Ndio. Maliza. Soma haraka haraka, muda. Twende.
Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hao walio wengi?
Sasa Aha. Aha. Endelea. Kwa kuwa Maliza.
Naye Mungu akamwambia Sulemani,
Mungu akamwambia Suleiman,
kwa sababu neno hili lilifahamu moyoni mwako, wala hukujitakia amali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wachukiao, wala kujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hikma na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao.
ndio, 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 Aha. Ndio.
Basi hekima na maarifa
Hekima na maarifa umepewa Suleiman.
umepewa,
Maliza.
nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote kabla yako
Nitakupa mali na utajiri na utukufu na maliza.
na baada yako, hapate kuwa na mtu atakayepewa ama atakayekuwa navyo.
Angalia ya Suleiman kiboko kuliko ya Yesu. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa Allah. Mungu anasema Muhammad ana mamlaka. Qurani sura 59 aya 6. Babu we nakuja. Mada yangu itakuwa rahisi tu, maana ulisimama hapa na muda inapotea hapa kuja kusahihisha mambo yako. Sijapata muda wa kufundisha.
Qur'an 56:9.
59 Suratul Hashr
59:6
6. Soma haraka haraka na wewe kuwe mwendo wa haraka, muda uko isimami.
inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu, na mali aliyoleta Nabii Muhammad, na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao, hakuendesha mbio farasi wala ngamia, hayatabakia.
Ndio baba. Aha. Ndio. Aha. Aha. Maliza. Aha.
Lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake juu ya wote awatakao.
Aha. Aha. Unaona? Mungu anawapa mamlaka mtume. Juzi alikuwa Mungu Yesu, leo ni mtume katumwa kwa ulimwengu. Kiboko hao. Ukiona mwanadamu, ukiona wewe Mkristo anasema Yesu Mungu, Yesu mtoto wa Mungu, hakuna aliyechanganyikiwa katika duniani kuliko wao, maskini. Wewe muulize tu dakika moja, Yesu nani? Mungu. Baadaye Yesu mtoto wa Mungu nani? Yesu. Baadaye mkombozi nani? Yesu. Baadaye kidogo kondoo wa Mungu nani? Yesu. Baadaye simba nani? Yesu. Sasa simba na kondoo weka mahali moja. Ukimwomba andiko Yesu Mungu ataleta Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Hata mimi naweza leta yangu. Ndio Allah anasema fawailul ladhina yaktubuna kitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Hata mimi naweza weka yangu. Hapo mwanzo kulikuwa na kiti, na kiti alikuwa kwa seremala, na seremala mwenyewe kiti. Nani fundi hapa? Turudi kwa topic kwanza. Yesu katika maandiko yote ya Biblia katumwa kwa wana wa Israeli. Maneno ya Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Ukisoma Mathayo 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. I'm not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Qurani kabla hata Yesu hajazaliwa, Qurani 3:49, Mungu anasemaje? Rasulan illa bani Israil, naye atakuwa mtume kwa wana wa Israeli peke yake. Yesu alipokuja, Allah anaripoti katika Quran sura 61 suratu Saf aya 6, Allah anasema wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yaday min at-taurat wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ametumwa kwa wana wa Israeli. Kazi ya Yesu ni kazi tatu. Ya kwanza kutangaza tauhidi ya Allah. Ya pili Taurati peke yake, amekuja kusadikisha Taurati. Ya tatu mubashiran, lugha ya Kiarabu mubashiran, kwa Kizungu glad tidings of good news, kwa Kiswahili habari njema, Kikuyu ohoro mwega, kwa Kiarabu mubashiran, kwa Kigiriki gospel, kwa Kizungu good news, kwa Kiarabu mubashiran. Kwa hivyo mtu yeyote anahubiri Injili, kwa Kiebrania Injili, mtu yeyote anahubiri Injili ahubiri habari ya kuja kwa Muhammad, akikataa jikoni. Na aya yake nitatoa leo. Muhammad alitoa shahada wapi? Nitakupa aya.
Hata Yesu mwenyewe alitoa shahada akisema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Iko kwa Quran. Ndipo wakakaa chini wazungu. That is why you have seen the first Bible ever written in English is by King James under the Pontifical Bible Commission in the British Lancaster House under 70 bishops. They gave the man the name Jesus. Wakampa jina Jesus. Jesus is an abbreviation. Jesus siyo jina bali ni, mnasemaje kwa Kiswahili? Jaza mwenyewe. Kila herufi ina maana yake. J E S U S. J stands for the Jews. E is an empire of the Jewish empire. S is salvation only to the Jewish empire. U is a union of togetherness by the Jewish empire for the salvation of the Jews. S is the services by this man only to the Jewish empire. Hii ndio dini ya Allah. Akasema Muhammad anajisemea yeye mwenyewe wakati alitoa Qur'ani 7:20 7:158, qul, sema ewe Muhammad, ya ayuha nas, enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote. Qur'ani kwa aya nyingine Mungu anasema, ukisoma suratul Saba, yani sura 34 aya 28, Allah anasema wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran walakin akthara nas la ya'lamun. Mtume Muhammad katumwa kwa watu wote, lakini Yesu katumwa kwa Waisraeli peke yake. Yesu anasemaje? Alitoa 17:18. Yesu anasema nimekuja ulimwenguni. Na kuuliza Yesu, hawa ulimwengu, kama wewe ulikuja ulimwenguni, unaombea watu wa ulimwengu ama unaombea Waisraeli? Yesu anasema hapana, mimi naombea Waisraeli peke yake. Hapo hapo anza 9 juu. Hakuna shortcut. 17:9.
Inasema
Na hapa nyinyi mnafanya mimi nakuja Coast hapa kukula pilau wa nazi tu na wali wa nazi tu na baris na sadeh ges. Mnafanya mimi nakula tu nalala. Leteni mletoa maaya akili ifanye kazi.
Na otka na nyirinyiri Ales.
Nyeri nyeri ya sadeh ges. Twende bana.
mimi naombea hao,
Mimi ninaombea hao,
siombei ulimwengu.
siombei ulimwengu. Hao ulionipa ambao ndio Waisraeli. Ukisoma Mathayo 2:6, Yesu kwa Israeli. Yesu kakuja kapanda kwa mwanapunda. Ukuulizwe Yesu kapanda nini? Yesu katumwa wapi? Yesu unasemaje? We mtume kwa Waisraeli? Yesu anasema pia Israeli peke yake. Mathayo 15:24, chapa kwa kichwa.
15:24 kitabu cha Mathayo.
Sikutumwa
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya. Unaona sasa? Ndipo Mungu akaleta Nabii Muhammad akasemaje? Suratul Anbiya sura 21 aya 107. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alafu nikufundishe hapo.
Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ndio baba. Nasi ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe Kiswahili ni chenu hapa mkosti hapa. Rehma kwa walimwengu. Nini maana yake? Kuna ulimwengu na kuna walimwengu. Nini?
Walimwengu.
Walimwengu. He has come so that he can be a universal messenger. Ngai ũcio wa igũrũ nĩ amũrehire haha atuĩke nĩ ndungata ya Ngai kwa andũ othe.
Huyo wapi?
Hii ndio dini ya Allah. Lakini sasa wewe unaulizwa, unaanza kutoa aya katika Qur'an. Hii maneno ya nani? Ukitaka Qur'ani maneno ya nani? Wewe leta tu. Ukitaka Biblia na Qur'ani maneno gani ya Mungu? Tunachapa tu. Kwa sababu Qur'ani herufi nne: Qaf, Ra, Alif, Nun. Qaf qira'atu min indillah, Ra risalatullah, Alif anna rabbukumul a'la, Nun nazalna. Bible, what does it stand for? B I B L B. E. Maana yake nini? It was under the Pontifical Bible Commission in the British Lancaster House. That is why they said the Bible is a collection of books that was put together. B stands for the Bible itself. I is interfered. B by L, the Lord's. E of England. They have brought you and said this is for God. Salamu alaikum.
Huyu ndugu yetu, hebu simama laki kwanza kidogo. Huyu ndugu yetu huyu alikuwa msabato huyu. Huyu alinisumbua. Huyu alinisumbua. Lakini leo yeye ni nani? Mwisho.
Ni Muislamu.
Sasa tunaambia Muriithi na wale wawache Kisirani tu wakuje wapi?
Singoja waongee, wakimaliza tuwaekee nyuki huyo huyo aje hapa. Takbir. Alikuwa anasimamia mengi sana kubwa huko Ukambani yote, lakini alijiunga na la ilaha. Leo yuko hapa ataongea mawili matatu. Nakumbuka hata kuna mkutano mmoja ulifanyika kule Kinango, walikuwa wameenda kupinga Uislamu.
Asante sana bwana mwenyekiti kwa kunipa nafasi nyingine tena ili niweze kusimama mbele ya umati huu na kuweza kuzungumzia mada ambayo imesimama katika kiwanja hiki. Lakini kabla sijaanza kusimama kuzungumza, msomaji, Yohana wa kwanza 2:18.
Ndio. Wape salamu.
Ni salamu tu.
Wape salamu hao waliotoka katika Ukristo.
Wajua saa zingine tusipowapatia salamu wanaweza kaenda wakasema kwamba hatukuwaaga. Lazima tuwaage wakati mwingine.
Inasema mwalimu, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba
Inasemaje? Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa
mpinga Kristo yaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo.
wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo twajua kuwa ni wakati wa mwisho.
Walitoka kwetu,
Walitoka kwetu kama huu tunaonyeshwa hapa, na mwingine tulionyeshwa jana.
yaani kina Laki na wengine, ndiyo, lakini hawakuwa wa kwetu.
Hawakuwa kwetu hao, ndio maana wakaenda ili
Maana kama angalikuwa wa kwetu
kama wangalikuwa kwetu hawa, si wangebaki na pamoja nasi?
wangelikaa pamoja nasi, si ndio hivyo?
Lakini ndio maana akaenda. Hata yule aliyekuja hapa niona akionyesha ati miujiza. Sasa akija leo, nataka nitangaze hapa, akija leo atupatie, maanake alisema ni mchungaji, atupatie andiko ambalo lilikuwa linamuongoza kwenda Nigeria kuchukua majini ya kufanya miujiza.
Kabisa, ndio maana yake kabisa.
Maanake wengine si wachungaji. Vipi nyie?
Twende kwa mada.
Wengine ni matapeli
Ndio hivyo sasa, si tuliona hapa jana?
na mnao huko huko.
Si ndio tuliona jana?
Wako tuko nao hapa hapa, twende kwa mada.
Ndio maana Mungu anawatoa moja kwa moja. Sasa nikamsikiliza mwalimu aliyesimama hapa, nikasema hivi,
Mchungaji, kuna wengine wameonyeshwa kwenye TV wanakunja midomo miezi iliyopita. Haya, endelea.
Tutafute siku nyingine tuweke mada hiyo
hiyo hiyo tutaweka hiyo, usianze kuingia na baridi mwenyekiti nawe.
Kuongezea dakika moja.
Asante, hata ongezea mbili. Asante. Sasa mimi nikamsikiliza mwalimu wa Kiislamu aliposimama hapa kwa takriban dakika 15, nikasema jameni, Waislamu kama walimu kama hao ndio mnategemea, si ndio Uislamu unaisha hivyo? Kwa sababu tangia juzi alisema ati yeye ni mwalimu, lakini nikamshangaa tangia aliposimama hapa aya ambazo alizozitoa hata ziwezi zikafika 10.
kabisa.
Yaani anasoma aya ambayo mwalimu wa Kikristo ametoa, lakini anaacha ikiwa iko juu. Kwa nini usizungumzie kama una maana nayo? Lakini kwa sababu ametumia akili zake, msomaji, Methali 3:5.
Ndio inasema yaani Methali 3:5.
Vipi huyu? 3:5 inasemaje?
Wacha tumuelimishe. Yaani anatoa maandiko kwenye kichwa. Nasema mwalimu, mtumaini Bwana
Inasemaje? Mtumaini Bwana wewe mwalimu uliotoka hapa kwa moyo wako wote, wala wewe usitegemea akili zako.
kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe.
Sasa umekuja hapo ulikuwa unazungumza nini? Yaani unazungumza na tuoni maandiko. Hapa ni maandiko, ukitaka kujitetea kotini, statement inaenda kuandikisha polisi. Wacha ujanja wako hapa. Halafu mimi nasema kwamba kusema kweli, Waislamu andaeni mkutano mkubwa huu, sioni mkutano huu. Andaeni mkutano mtutafutia walimu, hawa sioni walimu. Sasa mwalimu wa Kikristo aliposimama akaanza na kitabu cha Danieli 7, hata msomaji usiguze, 7:13-14. Mwalimu wa Kiislamu alipokuja hapa akaanza 12. Sasa ile ni aya ambayo inahusu wanyama, lakini inapoteremka 13 inasema kwamba kuna mtu aliye ni mfano wa mwanadamu.
Hakufika huko,
Sasa nikauliza, basi kama sio Yesu, si ungetuambia ni Muhammad?
ametoa thubutu
Ama ukatuambia ni nani? Sasa umekuja unasema kwamba kweli kuna mtu ambaye ametajwa, lakini kama si Yesu, tuambie ni nani? Tuambie ni nani?
hapo sasa.
Kwa sababu aya hilo ukiangalia reference inaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:33. Soma.
Inasema Mitume,
Hapa tuachi. Hapa tuna yaani hawa vijana wawili hawa ni moto, wanakuja kukanyaga Waislamu na kumaliza na kufanya huo Ukristo.
tuwape ndozi.
Vipi nyie?
Matendo 13 14 inasema 13:33.
13:33. Inasemaje?
Matendo ya Mitume 13:33 inasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu
Ndio. Inasemaje? Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu
ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili,
kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiyo mwanangu, mimi ndio nimekuzaa.
wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Sasa kwa hivyo ukiangalia katika kile kitabu cha Danieli, ukija hapa kupinga ati si Yesu, haya inasema kwamba kumbe anayezungumziwa ni Yesu. Njoo upinge. Alafu akatoka pale akaenda katika kitabu cha Yohana 17:18 inasemaje?
Inasema Yohana 17:18, akatoa mwalimu wake.
18.
Nitasoma katika jina la Yesu msomaji. Inasema kitabu ni cha Yohana.
Ubarikiwe. Ndio.
Amesoma 17
17:18.
17, amesoma 9 pale.
Soma.
Inasema, yani Yesu anasema mimi naombea wao, siombea ulimwengu.
Ndio. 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 Sasa akasema kumbe Yesu alikuja kuombea, kuna watu ambao aliombea, haombea ulimwengu. Sasa Yesu alikuwa ana kazi gani na ulimwengu wakati ambapo ulimwengu umekataa kumpokea? Sasa wale ambao alikuwa anaombea ni kina nani? Kitabu cha Yohana 1:11. Vipi? 1:11.
1:11.
Sasa Yesu hana ulimwengu kimkataa, si ulimwengu unaongojea kuchomwa?
Ndio maana
Sasa Yesu anaombea ulimwengu upeleke wapi? Kwa hivyo wale ambao wanaomkubali ndio wanafanya nini?
Yohana 1:11 nasema mwalimu alikuja kwake, wala walio wake
Unasemaje? Alikuja kwake. Yaani Yesu alikuja kwa hao walimwengu, lakini hao walimwengu hawakufanya nini?
hawakumpokea.
Hawakumpokea, lakini waliompokea.
Bali wote waliompokea
Mbali wale waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto.
aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu, na ndio maana anawaombea. Sasa inamaliziaje?
Inamalizia kusema mwalimu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale wanaoliamini jina la Yesu. Sasa leo ukimuuliza Muislamu, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Atakwambia wewe subutu. Kwa hivyo ni wa ulimwengu, na ndio maana Yesu hawezi kuombea, ataombea nyinyi, ana mpango na nyinyi. Na ndio maana naona tunawang'ang'ania, ngaa mkubali Uislamu, Ukristo, msalimike, mkikataa motoni.
Twende dozi.
Sasa akatoka pale, mimi huyu mwalimu nikamshangaa. Akaenda katika Qur'ani 16.
Alafu ile Yohana mwalimu, yaani yeye kaenda pale 9, lakini pia kibano kilikuwa 20 pale.
Hata wachana na yeye, waje tukizidisha hao hata kuja kesho.
Watafunga walitoroka.
Si unakumbuka siku ile kule? Sasa wacha, sasa twende katika Qur'ani 16 122.
Inasema 16 122
Inasemaje? 122. Nawaambia andaeni mkutano. Nyinyi vipi? Andaeni mkutano alafu tuletee walimu. Juzi ulituambia tulete wachungaji. Ulipolemewa jana nimeona umeongezea walimu. Na ni watu wawili tu. Sasa ongezeeni walimu bado. Sisi tupo. Soma andiko msomaji.
inasema na tukampa wema katika dunia.
Nasemaje? Ndio.
Na tukampa wema katika dunia, na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema pia.
Dakika 2.
Sasa hapa sijui, yaani hao walimu wa Kiislamu vipi hawa? Yaani hapa ni wema, lakini tulipoangalia 3:45 ni kwamba Yesu ana utukufu mbinguni na duniani. Sasa hapa natuambia wema. Wema nini sasa? Nenda shule wewe.
Yaani hata ilingani na
Yaani nataka nikwambie ukija hapa katika kiwanja hiki, jua hiki kiwanja ni cha wasomi, si wa kubabaisha hivi. Alafu nikamshangaa. Sasa akaenda, nataka nimalizie katika kitabu cha Yohana 10, kitabu cha Mathayo 15:24.
Mathayo 15:24 inasema
Nenda haraka haraka msomaji. Hapa tunaacha Ukristo, hakuna mambo ya Uislamu. Inasemaje?
5:24. Yaani Yesu anasema ya kwamba kwa kuwa Yesu anasema katika Mathayo sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba
Ndio. Sikutumwa. Ndio. Ya Israeli. Sasa nikamwona nyeli ndio chache. Sasa Yesu anaposema kwamba sikutumwa ila kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, alikuwa anamaanisha nini? Ama kwa nini Yesu anasema kwamba sikutumwa ila kondoo waliopotea nyumba ya Israeli? Msomaji, naomba nipigie Qur'ani 15:4.
Ndio
Nasemaje?
15:4 inasema mwalimu, 15:4 inasema, nitasoma katika, inasema mwalimu, na hatukuangamiza mji wowote.
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? 15:4.
15:4. Sawa sawa, nimepata.
Soma.
15:4. Hiyo hiyo mwalimu nasema 15:4 nasema na hatukuangamiza mji wowote ule ila ulikuwa ni muda wake maalum.
Ndio. Ndio, endelea.
Ila 15 nasema hawawezi watu wowote kuitangulia ajali yao muda wao.
Ndio. Asante. Msomaji hapo, hiyo nasoma ni 15, ni 10.
Umechemsha.
Sawa.
Takbir.
Msomaji, nimekwambia 15:4 unaisoma sio? Mimi na uhakika.
Dakika zimekatika lakini maliza.
Wacha andiko lisomwe.
Dakika zimekatika lakini hayako soma tu.
Hiyo 15 ndio hiyo.
Unaenda 14. Ndio hiyo hiyo.
Inasema 14:4. Tuangalie 14:4.
Ndio.
Ndio hiyo inasema 14:4. Na atakapeleka mtume.
Sasa kumbe Yesu anaposema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli, yani hawa wanaona kwamba tumekuja kubadilisha maandiko. Maandiko yamekaa, yani ukiangalia mkono wa kulia ni Biblia, mkono wa kushoto manake Qur'ani wakati wote iko mkono wa kushoto, hapa katikati ni hadithi. Vipi nyie? Alafu sasa andiko linasema kwamba hatukumtuma mtume yoyote bila nini?
Hatukumtuma mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Ndio. Sasa kumbe Yesu alipotumwa kwanza alitumwa kwa wana wa Israeli, lakini alipomaliza kazi ya wana wa Israeli, ukisoma katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Isaia 49:6 inasema kwamba ni neno ndogo sana kwako wewe kuziinua kabila 12 za wana wa Israeli, kisha baada ya hapo nitakufanya uwe nuru ya mataifa. Asante, mbarikiwe na amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Alafu inaitwa hadithi.
Ule mnyama alikuja kwa sura ya mwanadamu. Huyo mnyama alikuwa mnyama aina gani? Maana Danieli aliota wanyama wanne. Kila mnyama katika habari za Danieli zimefafanuliwa katika Biblia, ambao sitaki kubishana naye kwa sababu hii inataka wasomi, sio hawa. Mnyama ana kichwa. Huyo mnyama ana masikio mawili, moja imesimama, moja imelala. Iliyosimama ina maana yake, iliyolala ina maana yake, sio kwa kichwa, kwa maandiko. Akakuja hapa akasema mimi nimezungumza maneno ya kichwa, mimi nilikuwa natoa maandiko. Na kutoa maandiko mengi sio ati ndio ujuzi. Huyo mnyama ako na kichwa, huyo mnyama ana mkia, na hiyo mkia ndiye mamlaka iliyopatiwa juu ya huyo mnyama. Hiyo mkia, huyo mnyama ana rangi mbili, huyo mnyama ana miguu minne, huyo mnyama ana macho mbili, moja nyeupe, moja nyekundu. Kila kiungo cha huyo mnyama kina maana. Na huyo mnyama unasema alipewa mamlaka, ni mamlaka gani alipewa? Na huyo mnyama akauliza, kama sio Yesu au ni nani? Ati ni Muhammad. Si Muhammad wala si Yesu. Huyo mnyama ni nani? 9:14 Isaya. We baba.
Isaya 9:14 inakuja ikisema, kwa wale wenye kusoma maandiko na kuyaamini, nasema 14.
Aha. Mnapoteza muda wangu sana kusoma.
Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia,
Chap chap. Kwa sababu hiyo atakata kichwa na mkia, kuti na nyasi Katika siku moja.
kuti na nyasi, katika siku moja.
Subiri, Petro wa kwanza 1:7, siku moja kwa Mungu mwaka 1000. Maliza hii mada nyingine.
Ikisema 14, 15.
Aha. Aha.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
Aha. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiyo kichwa. Maliza.
na nabii
Aha.
afundishaye uongo ndiyo mkia.
Ndiyo nini? Wewe vipi? Wewe lete hiyo mada tukufundishe. Topic iliyokuwa juu ya meza, Yesu katumwa wapi? Ndugu yangu akakuja akasema Yesu ni nuru ya mataifa, akatoa Yohana 8:14. Yesu kuwa nuru, kila nabii ni nuru, hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Suratul Ahzab sura 33 aya 45, ya ayuhal nabii inna ya ayuhal nabii Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Hata Mtume Muhammad ni nuru, na Allah anasemaje? Mtume Muhammad ni nuru. Qur'ani 5:15.
Qur'ani 5:15
Wewe vipi bwana? Lete topic ya sawa sawa. Yesu katumwa.
inakusema
Wewe kuja tuoneshe tu Yesu ametumwa kwa watu wote na sisi tutakubali.
5:15.
Alafu nataka kufafanua andiko lake pale ya 17 18. Soma sasa, maana ushanipa kazi hapa.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu wa Kristo na Wayahudi, sikizeni maneno.
amekwisha kufikieni mtume wetu,
Mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafika,
anakudhihirishieni mengi mliyokuwa mkiyaficha katika kitabu.
Mnayofanya maliza.
Inaendelea ikisema, na husamehe mengi.
Tena Nabii Muhammad anawasamehe. Wacha Yesu. Yesu hakuna kitu alisamehe. Yesu alitoka nje ya hekalu katika Luka 8:17 akamwambia ule mtu kiwete, amka, umesamehewa dhambi zako. Sio nimekusamehe. You have been forgiven. When you want to read, man, you have to learn the direct speech and the indirect speech, my brother. Umesamehewa maana yake mwingine kafanyaje? Sio Yesu. Yesu anasamehe. Haleluya. Si Yesu. Umesamehewa maana yake sio yeye, kuna mwingine anasamehe. Lakini hapa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanyaje?
Anasamehe.
Anawasamehea. Na Waislamu pia wanawasamehea, lakini hakuna Mkristo anasamehe. Ukisoma Qur'ani Suratul Baqara sura 2 aya 109, si mada yangu. Akasema Yesu ametumwa ulimwengu yote kwa watu wote. Rudia tena 17 18. Pole pole tumfundishe sasa. Hapo Mungu, hapo Biblia inazungumza mpaka juu ya Waislamu. Sikiza sasa.
17
18, mpe Biblia sasa ndio afuate. Usirudi tena hapo kuzungumza mambo hujui. Soma.
17 18 Yohana inakuja ikisema,
Maliza haraka haraka. Ndio baba.
na wale watumwa.
Na wale watu 17 18 unasoma ingine.
Yohana 17:18 inasema, na wale watumwa
Soma sasa. Unasoma Mathayo. Vipi bwana?
17:18 inasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Muda. Ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami pia nikafanyaje?
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Wapi? Maliza.
Inaendelea ikisema, niliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
Na kwa ajili yao na kujiweka wakfu mwenyewe. Maliza.
ili na hao watakaswe katika kweli.
Ili na hao watakaswe katika kweli. Kweli ni neno la Mungu kama tulivyosema jana. Maliza.
20.
Wala si wao tu, wala si hao tu mimi nawaombea, anaombea wengine pia waliofanya nini?
Wala si hao tu nikiwaombea, na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa neno, kwa sababu ya neno lao. Neno letu ni gani? Qur'ani. Ndio sisi tunamwamini Yesu kupitia Qur'ani. We vipi bana? Jamaa ananishangaza sana. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na hii ulimwengu Yesu anasema alitumwa na Mungu kwa hii ulimwengu ni gani? Ukisoma Yohana 12:19 ni wana wa Israeli. Katika Biblia ukipata mataifa, ukipata ulimwengu ni wana wa Israeli. Yakobo alikuwa na watoto wawili, ndiye akatengeneza mataifa 12 ya nyumba ya Israeli. Ukisoma Mwanzo 35:9, sina muda. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa kwa watu wote. Akatoa aya katika Qur'ani ambayo inamcharaza yeye. Suratul Ibrahim sura ya 14 aya 4. Mungu anasema kila nabii alimleta kwa ulimi ya watu wake. Kwa hivyo Qur'ani imeshika kwa ulimi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ongea Kiebrania hapa kama upigwi mawe. Tunarudi sasa. Hawa watakwenda siku ya kiyama. Yesu anasemaje? Watakwenda kumbishia Yesu. Yesu ashaingia, ashafungia wana Israeli 12 ndani ya nyumba. Maana hiyo ufalme wa Mungu ambao Yesu ameenda kutayarisha ni ya wana 12 wa nyumba ya Israeli. Yesu anasemaje? Mathayo 19:27.
Mathayo 19:27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Harakisha, muda ndogo. Faster. Akamwambiaje Yesu? Tazama Yesu. Maliza. Petro akakuja pepelu pepelu, kokolo kokolo, mpaka kwa Yesu. Akamuuliza Yesu, he, sisi tumewacha yote bana, tukakufuata, sisi tutapata nini? Maliza aya.
Inaendelea ikisema, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Aha. Ndio. Aha.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia ya kwamba ninyi
Ndio baba. Amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi aha.
mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
Aha. Sio mwana wa Mungu, mwana wa Adam. Maliza.
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Aha. Mtafanyaje? Mkitawala ya nyumba ya Yesu. Amefunga, ameenda kutayarisha mahala. Wakakuja wale wakaingia ndani, kabila 12 ya Israeli, kila mmoja akakuja. Yesu amefunga mlango, Waisraeli wametosha. Morevi na mapasta na Wakristo wanakuja kutoka hapa Kenya, wapi wapi, wanakuja wanabisha mlango. Yesu, Bwana ametufungia. Yesu anasema ha. Anafungua mlango, anaangalia watu weusi weusi, maana unajua Israeli hakuna mweusi. Anasema nyinyi nyeusi nyeusi mmetoka wapi? Aje, Bwana sisi tuna. Yesu akasema we niwe ndo wazimu eh. Luka 13:25, sina muda.
25.
Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sayyidi al-arabi wal ajami ala al-itlaq.
Inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi wenyewe mkaanza kulia.
Soma bana. Wakati mwenye nyumba ndio mmefanyaje? Aha.
Wakati mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, Ee Bwana, tufungulie.
Na kubisha mlango. Aha. Tufungulie Bwana. Bwana Bwana. Yesu asemaje?
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Aha. Nyinyi si wa Israeli, nyinyi mmetoka wapi? Siwajui kabisa. Maliza haya.
Inaendelea ikisema,
Ndipo.
ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kuja mbele zako,
Aha. Tukakunywa. Tulikula na kunywa na kufanya miujiza kwa jina lako Yesu. Yesu akasemaje?
nawe Yesu ulifundisha katika njia zetu.
Nawe Yesu, na sisi pia tukafundisha katika njia zako.
Naye atasema, nawaambia, nawaambia, siwajui mtokako.
Naye Yesu atasema, nawaambia, nawaambia, endeni huko nyinyi.
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Aha. Nyinyi ni wafanyaji wa udhalimu kabisa kumfuata Yesu na nyinyi wa Israeli. Yesu akasema katika Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndipo Yesu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa watoto ni nani? Wa Israeli. Mbwa ni nani? Wasiokuwa wa Israeli. Yesu amefunga mlango, wakabisha. Yesu anasema, mimi siwajui, nendeni huko, nyinyi ni mbwa, mtawekwa motoni. Ufunuo wa Yohana 22:15. Mimi nawahurumia tu bana.
22:15 kitabu cha Ufunuo inasema 15:15 inasema, huko nje, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu.
Ndio. Huko nje kuna nani? Na nani mwingine? Aha. Endelea hawa. Subiri. Na hawa waabudio sanamu wamewekwa mpaka wa Roma pale. Anakuja mbele ya ile sanamu ya Mariam, anapiga magoti kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mariamu mama ya Mungu, naomba unisi, yani Mungu ana mama. Wewe vipi? Alafu nyanya yake ataitwa nani? Mjomba wake nani? Wewe vipi? Twende sasa.
Inaendelea kusema, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Hawa uongo yao hiyo. Wote motoni. Lakini Waislamu waliofuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe mweupe awe mweusi, Mungu anasemaje? Qur'an Suratul Furqan sura 25 aya 51. Tunamaliza kazi.
25:51.
Dakika zimekatika eh?
Anamaliza hiyo aya, si ndio?
Haya.
51 inasema,
Mimi yangu ikikusha mimi nashuka, lakini aya imalizwe.
Haya.
Allah anasema, Na kama tungetaka tungempelekea katika kila mji mwonyaji wao.
Aha. Ndio. Kama angetaka angeletea kila mji mwonyaji wao. Mombasa mwonyaji wao, Kilifi mwonyaji wao, Malindi mwonyaji wao, Machakos mwonyaji wao, Nyeri mwonyaji wao, Nairobi mwonyaji wao, Nazareti mwonyaji, Maka, Madina, kila mahali mwonyaji, mwonyaji, nabii, nabii. Lakini
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
ndio kwa watu
Takbir!
Jameni, na waulizeni hao wako mezani, mbuzi watu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dakika 10. Hapo hapo activist tu. Unajua Wasomali mimi wananijua. Mimi ni Jareer Somali, Mshunguli original yo Ogaden in British mia.
Wewe mpe mazingi haya, Qur'ani 49:13, ashazidi huyu.
Huyu mimi ni Jareer.
Ndio hiyo aya.
Na akramakum inda Allahi atqakum. Mia.
Wewe soma bana.
40 ngapi?
9:13.
9:15.
13.
13. 13 inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeleane.
Ndio baba. Enyi watu,
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Mungu anasema ametuumba sisi sote kutokana na Adam na Hawa. Na kwanza nyinyi watu weusi, nyinyi watu weusi, nyinyi ndio kwanza Mungu anawatambua kiboko kabisa. Maana Adam alikuwa mweusi. Quran nasema alimuumba kwa udongo, 15:28 Quran. Alimuumba Adam kutokana na udongo mweusi. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mweusi. Wazungu wakachanganyikiwa, wakasema how come? Then where have we come from? Na sisi tumetoka wapi? Katika Oxford University they went there to do the researches. After that, what did they do? They took the semens of men, a black man and a black woman, and they took it to the laboratory. They call it in English the biological recesses. Yaani kuenda kutafuta hii mambo imekuwa vipi. And they took the semens of a black man and a black woman, and a white man and a white woman. They took them into the laboratory. They came out with a conclusion that a black man and a black man can never give birth to a black man and a black woman can give birth to a white man, but a white man and a white woman never give birth to a black man. Yani mwanamke mweusi na mwanamume mweusi wanaweza zaa mtoto mweupe, lakini mwanamke mweupe na mwanamume mweupe hawezi kuzaa watoto weusi. Uongo hiyo. Sasa wewe usilete hiyo maneno yako mengi hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ninaambia Waislamu hata kina Muriithi pamoja na wale mapasta, hebu Jibrili, wapi hizo CD uko nayo mfukoni? Kuja nazo hapa. Uko nazo hapa, ziko kule. Au mapasta wote wamekaa karibu yako, kila mmoja mpe moja, kila mmoja mpe moja. Alafu kesho mkikuja kwa mjadala, basi sasa mtafanya hivyo ambavyo inafanywa hapo, ama sivyo Waislamu? Hiyo Sheikh Ibrahim na wazungu wale walikuleteeni dini ya Ukristo hapo, mpaka mzungu anasilimu, Mr. John Cooker, chapa chapa aya, chapa hoja, chapa hoja. Akasema, hey, mimi I have a question, niko na swali, ukijibu swali langu mimi nitakuwa Muislamu leo. Nikasema balaa huyo. You said everything in the Quran, kila kitu katika Quran. Ilikuwa Botswana. Nikamwambia yes, kila kitu iko kwa Quran. Akanambia I want my name in the Quran, nataka jina yangu katika Quran, mimi nitasilimu leo.
Hall imejaa watu 5,300 wako ndani wametulia. Nikasema sasa hapa ni kiama. Huyu anataka jina lake Mr. John Kuka ndani ya Qur'ani itatoka wapi? John Kuka kwa Qur'ani itatoka wapi? Na anataka na lazima apate, ndio fanyaje? Sasa hapa hakuna kazi nyingine. Suratul Imran aya 164, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Hapo kwanza nikaingia baridi. Sema Allah, hapa niokoe vile uliokoa Nabii Yunus katika tumbo la nyangumi. Hapa mambo maji inazidi unga hapa. Allah akaleta hikma. Nikamwambia, what is your name? Akasema, you know of course, Mr. John Kuka, I want in the Quran. If you give me Mr. John Kuka in the Quran, I become a Muslim. Ukinipa John Kuka ndani ya Quran, mimi nakuwa Muislam. Nikamwambia hakuna taabu. Who gave you the name John? Nani alikupa jina John? Akasema nilibatizwa kanisani. Nikamwambia hiyo Mungu ajui. Nikamuuliza, what was the name that your father and the mother gave you? What is the name that your folks gave you at home? Jina ambao watu wako mama na baba walikupa ni gani? Akasema Mr. Kuka of course. Nikamwambia yes, Mr. Kuka is in the Quran. Bring the verse. Kajua hapa huyu nitamnyorosha. Kachukua Qur'ani kafungua Suratul Jum'a aya 11, watarakuka qaima. Akikuja hapa kuka qaima, hapo hapo CD hiyo mpaka anasilimu, akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yupo ako Pakistan, anamaliza mwaka ujao, anaitwa Bilal, na inshallah ahadi nachukua, akimaliza akifika, maana atakuja Nairobi kuniona, tutakuja na yeye Mombasa tuweke muhadhara hapa inshallah. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo hawa hawana hoja hapa, hakuna hoja. Nenda kule Nairobi kwanza, kiboko. Zambia balaa. Kristo anapiga aya katika Kiarabu. Mungu wenu anajua kila kitu, anajua kila kitu kabisa kabisa. Anayeuliza swali ajui, sawa. Natoa Qur'ani 20 aya 12, watilka biyaminika ya Musa. Sasa Mungu wenu hata ajui kilichokuwa mkononi mwa Musa, vipi? Mtakana ijibiwe.
تبغي
Kwa hivyo hii dini